Pori kangina haime hugai sani kangina pori kangina haime hugai sani kangina tumpa sekuri ha hemberi kijil sumiare jang.
Leja leja, soni leja leja, oh leja leja, oh.
Poli poli pori kangina.
Hai miogai teri sanjina. Sasa ngoja kwanza. Hizi furaha zote kitu gani? Maana umetoka huko nakimbia kama mwenda wazimu, na unajua kabisa mimi siwezagi kuvumilia nikikuona unarukaruka na hizo nyimbo zako za kinde, na mimi najiunga humo kama mwenda wazimu, na wakati hapa na wae mambo ya vikoba tena oya oya. Ehe, kipi hicho kinachokufanya urukeruke?
Sasa shoga yangu, yani we shoga yangu acha, hujui
Sasa utajulia wapi?
yani hapa nna kimuhemuhe, we acha tu.
Hebu niambie tu muhimu.
Yani sasa hivi shoga yangu mweno wa hey, yani we acha hujui hujui.
Sasa mwendo wa rrr maana yake nini? Sasa ningekuwa najua ningekuuliza.
Sasa shoga yangu sikiliza nikwambie, unaiona hii barabara?
Barabara naiona.
Unaiona?
Naiona.
Ehe, unaiona? Nikuulize tena sasa, nikwambie hii barabara na ile shule wanaosoma watoto wetu, vyote hivi Mheshimiwa mbunge Josephat Gwajima ndo kafanya hii kazi
Naiona mimi barabara naiona. Acha basi masiala bwana. Ongea vitu vieleweke. Acha matani basi.
Ehe, we kama hujui ndo nimekwambia sasa. Huyo huyo unayemjua wewe, jiwe la mbinguni, baba la baba, ndo huyo akafanya kazi hiyo.
Barabara hii.
Ehe. Sasa hapo bado unajua akiambatana na nani?
Sasa si uniambie bwana, mimi habari za kunikatishaga katishaga sipendi. Unajua na wae.
Ehe, shoga yangu na mwenyekiti
Mwenyekiti huyu huyu Andrew.
huyo huyo unayemjua wewe shoga yangu hapa. Shoga yangu kauli kuwepo.
Kwa mambo ndo yako hivyo sasa hivi.
Yani mambo sasa hivi mwendo wa choli cholia pori kangina aime hugai sani kangina tumpa sekuri hahi mere kijiruhu sumia.
Kama ulivyoona mpenzi mtazamaji wa Fahamu TV, wananchi wanafurahia matunda ya viongozi wao. Karibu, ni mimi Momg 99 na hii ni kipindi chetu pendwa cha Ujue Mtaa Wako. Je, unajua leo tupo mtaa gani? Leo hii tumetembelea mtaa Basihaya, kata ya Bunju, wilaya ya Kinondoni, ndani ya jimbo la Kawe, likiongozwa na mheshimiwa wetu mpendwa Baba Askofu Josephat Gwajima. Na lengo na madhumuni ya kuja katika mtaa huu ni kwa ajili ya kuongea na viongozi wa serikali, chama pamoja na wananchi ili kuweza kujua ni miradi ipi iliyoweza kutekelezwa ndani ya awamu yetu ya sita ya Mheshimiwa Dkt. Samia Suluhu Hassan. Na lengo hili pia ni kwa ajili ya kujua ni mambo mangapi au mambo gani yaliyoweza kufanyika na kutekelezeka, pamoja na wananchi wakiweza kufuatilia na kuweza kufurahia matokeo hayo. Karibu uungane nasi Fahamu TV, elimisha jamii. Twende tukufahamishe.
Leo tuko katika mtaa wa Basihaya na hii ni Fahamu TV. Fahamu TV katika kipindi chetu cha Ujue Mtaa Wako. Leo tuko katika mtaa wa Basihaya kuonana na mwenyekiti wa serikali ya mtaa, tuzungumze naye machache yanayofanyika ndani ya mtaa wake na jamii kwa ujumla. Habari ya sasa hivi mwenyekiti wa serikali ya mtaa?
Salama, salama, habari ya kwako?
Salama. Mimi ni mwakilishi kutoka Fahamu TV, kwa majina naitwa Azda Ramadhani almaarufu kama MC namba 1. Karibu sana, nina machache ya kuzungumza na wewe.
Karibu.
Ndugu mwenyekiti wa serikali ya mtaa, unaweza kujitambulisha wananchi wa kufahamu unaitwa nani?
Okay, mimi kwa majina naitwa Andrew Samson Gesurura, ndiye mwenyekiti wa serikali ya mtaa Basihaya, kata ya Bunju, wilaya ya Kinondoni. Karibu.
Mwenyekiti Andrew, karibu sana.
Nashukuru.
Nina habari mbalimbali nataka tuzungumze na wewe kuhusu mtaa wako.
Karibu.
Huu mtaa wa Basihaya uko ndani ya kata ya Bunju, wilaya ya Kinondoni, lakini pia ni jimbo la Kawe. Wewe ni mwenyekiti wa serikali ya mtaa, unaweza kutuambia mahusiano yako wewe kama mwenyekiti wa serikali ya mtaa na Chama cha Mapinduzi?
Kwanza niseme Katika Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania imeweka wazi kwamba viongozi wa serikali hasa wa kuchaguliwa ambao ni wanasiasa, tukianzia na mwenyekiti, diwani, mbunge, rais, hawa ni viongozi ambao wako kikatiba, na viongozi hawa wanapatikana kwenye mchakato wa uchaguzi. Na kama wanapatikana kwenye mchakato wa uchaguzi, maana yake katiba inatuambia kwamba ili uweze kuingia kwenye mchakato wa uchaguzi lazima uwe uidhinishwe na chama cha siasa. Na mimi ni mwanachama wa Chama cha Mapinduzi, na chama changu ndio kilichoniidhinisha kugombea uongozi huu na kuwa mwenyekiti wa serikali ya mtaa.
Asante sana ndugu mwenyekiti. Kama ambavyo umejieleza kwamba uongozi wako uko vizuri, lakini pia una mahusiano mazuri na Chama cha Mapinduzi, basi ni jambo zuri sana. Lakini pia tumemsikia mwenyekiti wetu kwa machache Mr. Andrew. Pia tunaweza tukakuuliza swali moja, kama hutujali utaweza kutupatia majibu. Ili jimbo la Kawe lina mambo mengi ambayo yametendeka ndani ya awamu ya sita chini ya usimamizi wa Rais Mama Samia Dr. Suluhu Hassan ambaye ndio rais wetu wa awamu hii ya sita. Je, kupitia mbunge wa jimbo la Kawe Mr. Josephat Gwajima, ukishirikiana naye kama mwenyekiti wa serikali ya mtaa, ni yapi ambayo umeweza kuyafanya katika mtaa wa Basihaya ambao wananchi wanajivunia wewe kuwa kwenye uongozi wa mwenyekiti wa serikali za mtaa?
Kwanza niseme tu nina uzoefu kidogo na wabunge waliopita, hasa wa upinzani na pia wa Chama cha Mapinduzi, walishawahi kuongoza jimbo hili la Kawe. Lakini katika kipindi ambacho kifupi ambacho ameongoza Dr. Josephat Gwajima, amekuwa ni mbunge wa mfano nchini, kwa sababu kwanza anasikiliza na kutekeleza kwa wakati ahadi za wananchi. Niseme tu kwenye mtaa wangu, jambo kubwa lililokuwa ni kero kubwa sana kwa wananchi ilikuwa ni shule. Lakini mbunge huyu nilipompigia simu kumweleza tatizo hili, alifika mara moja site. Na sio tu kufika kwa maneno. Unajua wabunge wengi wamezoea kwenda kupiga maneno, yani wana vitendo ni vigumu kupiga maneno, lakini yeye alifika site na siku hiyo hiyo tukaanza ujenzi na akatoa fedha zake mfukoni, tukaanza ujenzi wa shule. Na leo tunavyozungumza tutakwenda, shule imekamilika na sasa hivi serikali imeshaingiza fedha kwa ajili ya ujenzi wa vyoo ili tuweze kuifungua shule wakati wowote. Kwa hiyo kwenye masuala ya kushirikiana na mbunge na kuleta maendeleo, hiyo imekuwa ni jambo la kawaida kabisa kwa mbunge wetu kutusaidia kwenye masuala ya mafuriko. Amechimba mitaro, analeta greda kwa ajili ya barabara mara kwa mara, amekuwa akisaidia sana huu mtaa. Na of course toka tumeingia 2019 tuliahidi mambo mengi kwa wananchi. Jambo la kwanza tuliahidi, tulikuta ofisi mbovu sana hapa, tulikuta kiofisi ambacho kimsingi huwezi kutoa huduma kwa wananchi. Mvua ikinyesha huwezi kuhudumia mwananchi yoyote, hata sehemu ya kukaa ilikuwa hakuna. Kwa hiyo jambo la kwanza tuliahidi wananchi kwamba tutaboresha na kujenga ofisi nzuri ya kisasa, na hilo tumelitekeleza na tumefanya uzinduzi tarehe 17 kama ulivyokuwepo na uliona jambo hilo tumelifanya. Lakini tuliwaahidi wananchi kwamba kumaliza tatizo la mafuriko. Basi haya tumeingia, maji yalikuwa mengi sana, lakini kwa sasa mvua zikinyesha angalau kidogo tumepunguza ile kasi ya mafuriko. Lakini tumeshatafuta suluhu ya kumaliza kabisa tatizo la mafuriko. Kwa namna gani? Tukishirikiana na mheshimiwa mbunge, amelipushi jambo hili, limekwenda bungeni tayari, bajeti imeshatoka na mkandarasi sasa hivi amesha saini na alishakuja akakutana na wananchi tayari, ramani ya barabara na mitaro itakavyopita ili kumaliza mafuriko Imeshatengenezwa tayari.
Asante sana ndugu mwenyekiti kwa majibu yako. Na hapa ni ofisi ya serikali ya mtaa, mtaa wa Basihaya, na hii ni Fahamu TV. Tumefahamu mengi kuhusu mtaa wa Basihaya kama ambavyo ameeleza mwenyekiti. Hivyo basi, ndugu mtazamaji, tukupeleke moja kwa moja katika miradi ambayo imetekelezwa chini ya mwenyekiti Andrew Samson, lakini pia akiongozana na mbunge wake wa jimbo la Kawe Josephat Gwajima. Tukutane tena mwenyekiti kipindi kijacho.
Asante sana, karibu sana.
Asante.
Ya ndugu mwandishi, hii ndiyo shule ambayo tuliahidi mwaka 2019 wakati tunaomba ridhaa kwa wananchi. Tuliwaahidi kwamba tutawajengea shule. Watoto wa huku wengi wakitoka hapa wanatembea zaidi ya kilomita 5 kufata shule ya Boko na kufata shule ya Ununio, maanake wanavuka barabara, wengine wanagongwa, wengine wanatembea mwendo mrefu, watoto wanafanyiwa vitu vya ajabu ambavyo vya kikatili. Sasa tukasema sisi tukiingia madarakani tutahakikisha wananchi wetu wanapata huduma ya shule. Na tulipoingia tu haraka sana tukaitisha kikao cha wananchi ili watuonyeshe eneo walilotenga kwa ajili ya shule. Wakaja wakatuonyesha hapa, ni kweli tukafuatilia wizarani, tukakuta ramani ipo kwa ajili ya shule, na baadaye tukaanza mchakato wa kuanza ujenzi wa shule hii. Lakini kwa sababu serikali ilikuwa bado haijatenga fedha, tukamuomba Mheshimiwa mbunge Josephat Gwajima, tukaja naye site, tukaona eneo. Mheshimiwa mbunge kwa kutambua umuhimu wa wananchi wake, kwa kutambua umbali na adha wanaipata wananchi, mara moja kwa fedha zake za mfukoni akatusaidia sisi, tukatoa nguvu zetu tukachimba msingi, yeye akaleta matofali, akaleta simenti na mchanga, tukaanza ujenzi mara moja. Tukafika mpaka kwenye rinta, tukaipigia kelele serikali, kwa sababu serikali ya Mama Samia ni serikali sikivu. Ikasikia kilio chetu cha wanabasihaya, ikatuletea bajeti ya milioni 50. Tukamalizia jengo hili kama unavyoliona, tukaweka kila kitu. Na sasa ninavyoongea tuna milioni 32 na laki 5 kwenye akaunti. Hivi tunavyoongea sasa, serikali ya Mama Samia imeshatuingizia milioni 32 na laki 5 kwa ajili ya kujenga vyoo 13, matundu 13, ili wanafunzi waanze kusoma hapa, kwa sababu hapa tuna madarasa mawili na ofisi moja ya mwalimu. Kwa hiyo tuna uwezo wa kuanza darasa la kwanza na la pili wakaanza hapa, kwa sababu wale ni watoto wadogo, hawezi kutembea mwendo mrefu. Wakati huo serikali imeshatenga bajeti ya madarasa 8 ambayo yataanza muda wowote. Kwa wakati tunasubiri hayo madarasa 8 ambayo fedha imetengwa bado haijaingia, basi watoto wanaweza kuanza hapa darasa la kwanza na la pili ili kupunguza ile adha ya watoto wadogo kutembea mwendo mrefu. Kwa hiyo tunaiomba serikali kwa namna moja ama nyingine iharakishe hayo madarasa 8 ili watoto wote sasa wahamie hapa waanze kazi yao mapema. Aha, umeanza wewe?
Naam, bado tupo na mwenyekiti wa serikali za mtaa.
Okay.
Tulikuwa tunajadiliana hapa au tunaulizana hiki ni nini, kuna nini kinaendelea hapa, lakini mwenyekiti anazo taarifa zote. Karibu tumsikilize mwenyekiti atufafanulie. Karibu.
Asante mwandishi. Kama mnavyoona kinachoendelea hapa ni kisima cha maji. Baada ya kugundua kwamba shule zetu za msingi mara nyingi ukiwafungia visima vya DAWASA manake wanakumbana na bili za maji, ambapo ukiangalia shule za msingi za serikali hazina bajeti, manake lazima utagusa tena wananchi kuanza kuchangia bili za maji, jambo ambalo mimi kama mwenyekiti nimeona mbali, nikatafuta wafadhili wakaja wakatuchimbia kisima hiki. Kisima kimechimbwa kwa msaada wa wafadhili ambao nimewatafuta mwenyewe. Kwa hiyo wamekuja hapa wamechimba kisima kirefu sana chenye mita zaidi ya 130 na kinatoa maji masafi kabisa. Na huu ujenzi unaoona unaendelea ni ujenzi wa tenki ambalo litakaa juu. Utaweka tenki kubwa sana ambalo litakuwa na maji mengi, yatatumiwa na walimu, yatatumiwa na wanafunzi, yatatumika kwenye vyoo. Kwa hiyo Tayari tatizo la maji tumeshalishughulikia ndani ya shule yetu ya msingi Basihaya. Kwa hiyo hilo ndio nilikuwa nataka kuwataarifu waandishi wa habari.
Asante sana. Hakika huyu ni mwenyekiti wa mtaa wa Basihaya.
Nashukuru sana.
Acha tumpe maua yake Mheshimiwa Andrew Samuel. Na moja kwa moja kama ulivyotuona, tuko katika eneo la mtaa wa Basihaya. Tuko katika shule hii, shule nzuri kabisa ambayo imejengwa na Mheshimiwa Josephat Gwajima akisaidizana na mwenyekiti wetu nguri kabisa, baba yetu huyu tuliyemwamini tukampa kijiti cha mtaa wa Basihaya. Na sasa tunaenda kuzungumza na wananchi mojawapo katika eneo hili, wanajisikiaje kwa ajili ya kujengewa hii shule?
Mimi ni mjumbe.
Karibu.
Asante. Kwanza kabisa mimi ni mjumbe wa shina, ni mwenyekiti wa shina namba 17, eneo ambapo ndipo shule hii ya msingi ambapo ilipo, na tunachoshukuru kitu cha kwanza ni kuona kwamba ushirikiano wa awali ambao tumeshirikiana kati ya mwenyekiti wa serikali ya mtaa na wananchi kwa ujumla kwa ajili ya kutuombea fursa hii kuipata, kutokana na kwamba adha ya watoto wetu ambao ilikuwa inatokana na maeneo haya kama unavyoona miundombinu ilivyo, jiografia ya hapa na kwenda sehemu ambapo shule zilipo zingine ni maeneo ya mbali sana, kitu ambacho kilikuwa kinaleta adha kwa watoto wakati wa mvua, watoto wanashindwa kwenda shule, lakini pia vile vile ilikuwa inaleta uhatarishi watoto wengine kuingia kwenye hatari ya kubakwa na kufanyiwa ukatili wa kijinsia hasa kwa kipindi vipindi mbalimbali.
Naam.
Sasa swala la pili ambalo najua kabisa kwamba kwenye eneo hili tumepata ukombozi wa kutosha, kwa sababu ukiangalia Basihaya nzima hatuna shule, lakini tumepata kipaumbele kwenye eneo hili la kitongoji cha Chasimba, kwa maana kwamba tupate shule ya msingi ambayo hii itakuwa ndio ukombozi mkubwa wa watu wote wa Chasimba kama unavyoona jiografia nzima ilivyo. Lakini tunamshukuru pia na Mheshimiwa mbunge kwa kutupa hii nafasi ya kupokea wazo letu au maombi yetu na kwenda kuyafanyia kazi halmashauri na kuruhusiwa kupata kibali cha kuweza kuweka shule ya msingi hapa. Kwa ajili hiyo basi tupende kuwashukuru wananchi wote kwa ujumla, kwa sababu hii ni nguvu za wananchi pamoja na mbunge kwa ujumla, na tukishirikiana na serikali yetu ya mtaa. Hili ni jambo ambalo tunashukuru kwa Mwenyezi Mungu, kwa sababu ukiangalia kwa maeneo mengine haukuti bahati kama hizi, lakini kwa maeneo haya pamoja tuna changamoto za miundombinu ambayo tulikuwa tunaendayo ya namna ya square meter tunavyosumbuana nazo, lakini tumepata kipaumbele cha ruksa kufanya kupata shule ambayo hii itakuwa ndio kama kioo cha jamii cha kufungua miradi mingine yote kuweza kuingia kwenye maeneo ya Chasimba pamoja na Basihaya nzima kwa ujumla.
Sawa sawa.
Kwa hiyo kwa niaba ya wananchi, mimi kama mjumbe naona hili swala tulitolee shukrani za awali, kwa sababu tayari bado tuna jitihada na viongozi wana jitihada ya kuweza kuweka ili miundombinu hii sawa, ili ikiwezekana shule ianze mara moja, watoto wetu mwakani wasiwazi kupata shida tena.
Tunashukuru sana. Kama tunavyofahamu, ametoa shukrani nyingi sana kwa viongozi wao ambao wako katika eneo hili wakishirikiana na jiwe letu la mbinguni. Hakika kweli hili ni jiwe la mbinguni. Acha tumpe maua yake. Asante sana.
Asante.
Tuendelee.
Ya ndugu mtangazaji, hili ni eneo ambalo lilikuwa ni korongo kabisa. Mvua kubwa ilionyesha mwaka jana na mwaka huu ilitengeneza korongo kubwa kabisa ambayo lilikata mawasiliano ya wananchi wa upande wa huku na upande wa huku. Kwa hiyo alikuwa hawezi kupita mtu yoyote. Yani usafiri wa aina yoyote ulikuwa hauendi huku wala mtu hawezi kupita. Kwa hiyo kwa jitihada za ofisi yangu ya serikali ya mtaa kwa kushirikiana na wadau, hasa mdau wetu huyu ambaye ametengeneza kiwanda hapa, tumeshirikiana naye kwa kiwango kikubwa, na mheshimiwa mbunge alikuja pia mpaka hapa, tukashirikiana naye kuhakikisha kwamba kivuko hiki basi wananchi wanaweza kupita wakati wa masika na kiangazi. Kwa hiyo tumetumia zaidi ya mifuko 200 na hapa kwa ajili ya kutengeneza hii, kushirikiana na ofisi yangu ya serikali, lakini pia kwa kushirikiana na mbunge na wadau mbalimbali akiwemo ndugu yangu anayeitwa Msauzi Mgendela mwenye transportation ambaye amejenga eneo lake hapa. Kwa hiyo ametupa msaada mkubwa sana.
Kwa hiyo niseme tu kwamba sasa hivi wananchi wanaenjoy, wanapita na tuna uhakika kwamba kivuko hiki kitadumu wakati wa masika na kiangazi. Na hii ndio dhana ya kuwaletea wanabasiaya maendeleo.
Yes, asante sana ndugu mtazamaji wa Fahamu TV, Ujue Mtaa Wako. Leo tupo katika mtaa wa Basihaya na kama tulivyotoka ofisini na mwenyekiti wa serikali ya mtaa, basi ametuleta katika kivuko ambacho kimetengenezwa na nguvu za wananchi na wadau pamoja na mwenyekiti akishirikiana na mbunge wa jimbo la Kawe. Na hii ndio maana ya kiongozi, na kiongozi bora ni majukumu katika jamii. Asante sana.
Tunajua unafahamu, lakini tunahitaji kukufahamisha zaidi. Twenzetu.
Moja kwa moja tumetoka katika kuangalia miradi mbalimbali ambayo imefanywa na mbunge wa jimbo la Kawe, na hivi sasa mwandishi wa Fahamu TV ametuelekeza moja kwa moja katika ofisi ya serikali ya mtaa wa Basihaya. Hii ni ofisi ya chama ya mtaa wa Basihaya. Niko na viongozi wangu wa chama wa mtaa wa Basihaya. Karibu, jitambulishe.
Jina langu naitwa Fabian Charles Milenguko, katibu wa itikadi, siasa na uenezi tawi la Basihaya.
Asante sana mzee Fabian, lakini tuko na mama yetu bingwa kabisa, mama mwenye mji wake Basihaya katika Chama cha Mapinduzi. Ukizungumzia chama cha CCM huwezi kumwacha mama yetu hapa. Mama, karibu jitambulishe.
Asante. Kwa jina naitwa Mwajuma Bakari Mabete, katibu wa CCM tawi la Basihaya.
Karibu sana mama Mwajuma.
Asante.
Katika Fahamu TV leo tumefika hapa, tuna machache ya kuzungumza na viongozi wa chama katika eneo na mtaa huu wa Basihaya. Moja kwa moja nitaongea machache na viongozi wangu, lakini nitakufahamisha kuhusu yale ambayo ameyafanya mbunge wa jimbo la Kawe katika eneo la chama na ni maeneo ya Basihaya. Karibu sana mzee Fabian, uweze kutuambia machache ambayo amefanywa na mbunge katika eneo hili la Basihaya, hususan kwenye hii ofisi ya Chama cha Mapinduzi.
Asante sana. Mheshimiwa mbunge wetu Askofu Gwajima amefanya mambo mengi makubwa katika tawi letu, kuanzia kuhamasisha wanachama, kuingiza wanachama na uboreshaji wa mambo mbalimbali katika tawi letu, na ametusaidia mambo mengi makubwa. Ametuwekea jengo letu hili unaloliona lilikuwa halina umeme, lilikuwa halina madirisha. Mheshimiwa mbunge amekuja ameweka hizo grili, akaweka na umeme kuanzia wiring mpaka kulipia TANESCO na mafundi waliofanya hiyo kazi. Tunamshukuru sana kwa kazi kubwa nzuri aliyofanya hiyo. Na pamoja na hayo, mbunge tuna ahadi naye kwamba atakuja kutuwekea geti la mlangoni pale, atafunga ya condition humo ndani na atafunga tena madirisha la aluminium katika ofisi yetu na kuweka gypsum na kumalizia. Tunamshukuru sana na tunamwombea Mwenyezi Mungu ambariki, kazi zake ziende vizuri ili chama chetu aweze kusaidia zaidi. Kwa kweli ni mengi makubwa mno, tulikuwa hatuna uwezo wa kuweka umeme wala kufunga chochote. Tunamshukuru sana.
Yes, unavyomwona ni mzee wetu Fabian wa Chama cha Mapinduzi, chama cha CCM, chama bingwa hapa mjini Dar es Salaam. Ukizungumzia vyama basi unazungumzia Chama cha Mapinduzi. Ametoa maua yake mengi kwa mheshimiwa mbunge wa jimbo la Kawe kwa yale yote ambayo ameyafanya katika ofisi ya Chama cha Mapinduzi. Nimkaribishe mama yetu naye aseme machache ambayo mbunge ameyafanya, lakini pia na ni salamu gani tunaweza tukampelekea mbunge.
Asante, asante, asante sana. Kusema kweli, kwanza tunamshukuru sana mheshimiwa mbunge wetu kwa sababu moja, pamoja na kuweka madirisha, pamoja na kuweka umeme, lakini tawi letu sisi ndio la kwanza kabisa vijana wetu wa Rede amekuja kuzindua hapa, amezindua na watu 20, lakini sasa hivi utakuta kulikuwa na mashina yote 18 yana rede na akagawa sare za nini za rede, yani jezi. Sema kweli, alafu mbunge wetu hayuko mbali na halmashauri kuu, alikuwa akiwatembelea mara nyingi halmashauri kuu na kutoa zawadi angalau hata za bendera na kuwawezesha kuweza kupata karatasi kwa ajili ya kuandikia wananchi. Kusema kweli mbunge tunampongeza sana. Na yeye mwenyewe anajua kwamba Basihaya tuko pamoja na yeye, mengi tu ameyafanya. Tunamshukuru sana, mfikishie hizo salamu zetu.
Asante. Tumekuta kuna maendeleo mengi katika mtaa huu wa Basihaya, na maendeleo mengi yanasababishwa na uhusiano kati ya chama na uongozi wa serikali uliopo madarakani. Hivyo basi tungependa kufahamu uhusiano Wa chama na mwenyekiti wa serikali ya mtaa katika kufanikisha yale yote ambayo yamefanyika katika mtaa wa Basihaya.
Kwa upande wa chama, uhusiano wetu na serikali ni mzuri, tunafanya kazi kwa pamoja kama teamwork, na kila tunachofanya kama unavyojua kwa mujibu wa katiba yetu, mwenyekiti wa serikali ni mjumbe wa kamati ya siasa, kama alivyo mkuu wa wilaya ni kamishna katika ngazi ya wilaya. Kila tunalolifanya tunakuwa naye bega kwa bega, tunashauriana, na unavyoona tuna ujenzi wa hili choo alichangia jumla ya mifuko 28 kama yeye kama mwenyekiti. Kwa hiyo tunampongeza sana, ni kijana anachapa kazi, tuko naye vizuri.
Asante sana. Na hawa ni viongozi wa Chama cha Mapinduzi tawi la Basihaya, wametufahamisha vyema yale ambayo yamefanywa na mbunge wetu wa jimbo la Kawe, na ni jasusi la mbinguni huyu baba, tumpe maua yake, akishirikiana na mwenyekiti wa serikali za mtaa Mr. Andrew Samson Gesurura. Karibu sana, na hii ni Fahamu TV. Kwa majina yangu ni Azdel Amir Ramadhani aka MC namba 1. Yes, ndugu mtazamaji wa Fahamu TV, katika leo kwenye kipindi chako cha mtaa kwa mtaa, leo tuko katika mtaa wa Basihaya, tumekutana na kikundi. Watajitambulisha, tupo na kiongozi wao, mwanahabari wao atajitambulisha, lakini atasema yale yote mazuri ambayo amefanyiwa na serikali yake awamu ya sita kupitia mwenyekiti wa serikali wa mtaa Andrew, lakini pia akiungana na mbunge wa jimbo la Kawe. Karibu sana, ujitambulishe.
Naitwa Abel Singano, ni msemaji wa Mshikamano Basihaya Group.
Yes, tunaomba utupe historia fupi ya Mshikamano Group, then utueleze yale ambayo mmesaidiwa na uongozi wa awamu ya sita akiwemo mbunge wa jimbo la Kawe Mr. Josephat Gwajima.
Asante. Mshikamano Basihaya Group tulianzisha miaka miwili iliyopita, lakini kabla hapo ilikuwa kama timu ya mpira ambayo tuliiunda ikiwepo hapa hapa pa Basihaya, na hapa ndo tulipokuwa tunapatikana. Tuliunda timu yetu ya mpira kwa madhumuni ya kukua pamoja kama vijana, kama familia na pia kusaidiana sehemu mbalimbali. Lakini baada ya ligi kuisha tukaona tusiwe hivi tena. Baada ya timu ligi kuisha, tukaamua tuanzishe kitu ambacho kinaweza kutuweta wote sehemu moja kwa muda mrefu zaidi. Ndipo hapo tulipoamua kuanzisha kikundi cha Mshikamano Basihaya Group.
Naam, kama tunavyosikia kikundi kinaitwa Mshikamano Group. Kwa mahakika hiki kikundi kweli ni mshikamano, maana tumekutana na vijana hapa kama unavyowaona, wameelezea mengi sana ambayo wamefanyiwa na Mheshimiwa Josephat Gwajima. Jiwe hili ambalo ni jiwe la mbinguni, kwa mahakika ili kweli ni jiwe la mbinguni, maana limetua katika kituo cha Basihaya likakutana na vijana mahiri kabisa, vijana wachapa kazi, Mshikamano Group. Hapa tuko na msemaji kama tunavyomsikia, lakini si msemaji tu, tuko na wanachama wa Mshikamano Group. Naomba twende moja kwa moja kwa mwanachama mwingine atuelezee na yeye kwa undani zaidi nini kafanya, nini wamefanyiwa na wameona matunda gani kupitia mwenyekiti wao wa serikali ya mtaa Basihaya pamoja na kiongozi wao Josephat Gwajima. Twende moja kwa moja. Naam, moja kwa moja tuko na mwanachama hapa wa Mshikamano Group. Tunaomba tukuulize kaka, mambo mawili matatu, tufahamishe mambo gani makubwa ambayo mmenufaika nayo kwa muda huu mchache ambao mliowapa vijiti viongozi wenu wakawafanyia katika kikundi chenu. Karibu.
Asante. Kwa manufaa tulionufaika sisi kama Mshikamano Basihaya Group, tumenufaika kwa mambo mengi. Jambo la kwanza kwamba tulikuwepo pamoja na tunasaidiana katika shida na raha. Alafu jambo la pili, hatukukaa hivyo hivyo, tukaamua kuanzisha kijimradi chetu kidogo ambacho unakiona kama hapo sasa hivi. Hiyo yote ni matunda ya Mshikamano Basihaya Group ambapo yameongozwa na mwenyekiti wetu pamoja na Josephat Gwajima ambaye ndio mbunge wetu.
Na moja kwa moja kama tulivyomsikia msemaji hapa, kwa mahakika wameongozwa vyema na wamesapotiwa vyema. Hebu tuwape maua yao viongozi hawa, mheshimiwa wa serikali za mtaa, Mheshimiwa Andrew Samson pamoja na kiongozi wetu huyu nguri kabisa, kiongozi pendwa kabisa, jiwe hili la mbinguni. Kwa mahakika hili kweli ni jiwe. Acha tuwape maua yao kama walivyopewa support. Nao sasa hivi hawa vijana sio wale tuliokuwa tumewazoea wamekaa tu kijiweni, wamefungua na mradi wao kama tunavyoona hapa, wamefungua banda lao la ufugaji, wanafuga bata mzinga hapa kama tunavyoona, kuna njiwa, kuna bata wa kawaida. Acha tutambe bwana, tunatamba katika mtaa Basihaya. Tunajua unafahamu, ila tunahitaji kukufahamisha zaidi yale yaliyofanywa na viongozi wetu. Asanteni.